Jana ilitokea dharura kidogo nikiwa mnadani Nane Nane pale. Baada ya kutokea ile dharura, madaktari walinikatia kinani ushuru kila kitu, wakasema pakia ng'ombe iwaishe machinjioni pale. Nikawa nimeiwaisha hapa machinjioni. Baada ya kufika hapa, kabla ya kufika kwanza nilianza kupiga simu njiani, sawa, kwa daktari wa zamu ambaye hakutaka kupokea simu yangu, lakini pia nikapiga simu kwa mlinzi, naye mlinzi pia hakupokea simu kwa wakati. Lakini madaktari kutoka Nane Nane ambao wamenipa idhini ya kuja kumchinja ng'ombe huyu, wamenipa kila kitu kinachotakiwa, ushuru wa serikali nimelipa kila kitu. Na tatizo la ile ng'ombe, kwa sababu yalikuwa makambako yanapigana, ikatokea shida kusukumana sukumana, moja shingo kama ikawa imepinda. Sasa nimefika hapa, vijana wangu wamefika na ng'ombe hapa. Baada ya kufika hapa, sawa, machinjio haina daktari, haina mlinzi, haina mtu yoyote, sawa. Na wale kule wameruhusu nije nichinje ng'ombe isikae muda mrefu. Nikatafuta mtu ambaye ni Muislamu, kampigia simu, bwana njoo chinje ng'ombe. Ng'ombe imechinjwa. Sawa. Mlinzi amekuja amefungua geti. Amesema ingizeni, nimetafuta Muislamu, tumetafuta Muislamu kaichinja, basi ingizeni maana mimi nilikuwa mbali kidogo. Ile ng'ombe kama imeingizwa. Sasa baada ya kuingizwa, daktari wa zamu alipokuja akasema ng'ombe mimi sikagui. Hukagui kwa sababu zipi? Mbona nimeruhusiwa kutoka Nane Nane ng'ombe nilete hapa nije niichinje? Naona. Wakasema mimi sijui chochote, hii ng'ombe mimi siwezi kuikagua. Ng'ombe ikaachwa. Lakini baada ya kuachwa ile ng'ombe, kumekuwa na shida nyingi za kuvutana kati ya wafanyabiashara na wasimamizi wa machinjio. Hiyo ndio maelezo yangu.
Naitwa Bernard Masaka, ni katibu wa wafanyabiashara wa nyama Morogoro. Hapa kuna shida. Shida hii imesababishwa na wataalamu wetu wa halmashauri. Mtaalamu mmoja jana alikamatwa na watu wa TAKUKURU, amehalalisha ng'ombe ambaye haipaswi kwa matumizi ya watu. Baada ya hapo akaitwa daktari wa mifugo wa manispaa. Alipoitwa daktari wa mifugo wa manispaa akaambiwa akague ng'ombe ile na watu wa TAKUKURU. Akabaini kwamba kuna nyama hazifai kwa matumizi ya watu. Sasa baada ya pale zoezi ile kali macho watu wa TAKUKURU, maisha yakaendelea. Sasa mpaka kufika jioni tukawa tumewasiliana na mkuu wa idara kwa maana ya kubadilishiwa yule mkaguzi ambaye ana shida. Na kuhusu kwa sababu machinjo yetu hii imekuwa na shida na mkaguzi mmoja. Huyu bwana anaitwa Malandu, ni mchafu sana. Amekuwa akihalalisha ng'ombe ambazo zimejifia. Amekuwa anakagua nyama akisema ng'ombe nyama hizi hazifai, anauza maini, moyo, hivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo wafanyabiashara wakamkataa huyu mkaguzi. Baada ya kumkataa, mkuu wa idara ya mifugo yeye aliendelea kumlazimisha yule bwana aendelee kutukagulia nyama. Sasa mwisho wa siku tukawa tumewasiliana na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema huyo bwana hapaswi kufika kwa matokeo yake, atakuja watu wengine. Sasa kuna mfanyabiashara mmoja naye pia alikuwa na ng'ombe yake amenunua mnadani kule. Baada ya kununua ng'ombe ile mnadani, wale wataalamu wa mnadani wakamwambia ng'ombe ile kaichinje. Kwa hiyo akaja kuichinja. Alipokuja kuichinja, nao mkuu wa idara akasema hii ng'ombe nayo isikaguliwe kwa sababu haikuchinjwa na watu wa BAKWATA. Lakini kimsingi tulifanya ng'ombe hapa kama imezidiwa, tunawahitaji watu wa msikitini hapo jirani. Kwa hiyo mfanyabiashara alifanya kama utaratibu ulivyoelekeza, alimpata mtu wa imani ya Kiislamu, akaja akakagua, akachinja ile ng'ombe. Baada ya kuchinja ile ng'ombe akawashia waje wakagua, akakataa kukagua.
Jina langu naitwa Elizabeth Mwandenuka, ila kwa hali hii hatujalizika nayo, maana tumezoea nyama kila siku. Mama lishe wenyewe wamepata shida, maana wamezoea asubuhi lazima wachukue nyama wapikie watu supu
Watu wamefunga mfungo leo.
kwanza. Bado kwa hao waliofunga kwa ajili ya kufuturu, wengine lazima wapike futari na nyama kwa ajili ya jioni daku.
Da na da.
Bado vile vile chakula cha usiku wengine wanatumia hiyo hiyo nyama, wengine samaki hawatumii chakula chao nyama. Sasa hali imekuwa ngumu, hatujalizika nayo.
Mimi naitwa Rukia Mohamed Kinunga, Leo hawajatutendea haki kwa sababu mfungo wa Ramadhani umeingia, watu daku wanakula nyama hii usiku. Umeona? Sasa leo unasikia mgomo, hata mgomo wenyewe hatujaujua kama wa nini, wa kuongeza bei au wafanyaje, hatujaujua. Hapo ndo wametupa mitihani. Mama ntilie wote leo wamefika, wengine wana maregesho, wauze zile biashara ndo walipe, lakini hamna.
Mimi nimezungumza na shekhe wa mkoa wa Morogoro, Shekhe Twaha Kilango, nimezungumza naye, nimemwambia nipo kwenye soko la Mtawala, nani machinjio ya Mtawala. Kuna jambo limejitokeza, tuna mashehe ambao umewaidhinisha nyinyi BAKWATA ambao wanapaswa wao ndio wanachinja. Akanambia ni sahihi, lakini kama kuna udharura wa kuchinja Muislamu yoyote anapaswa kuchinja, na ng'ombe akiwa ana dharura anapaswa awaishwe kuchinja ili wananchi na watu wengine wale hiyo nyama. Sasa kwa sababu ng'ombe huyu aliyoingia hapa ni tayari alishalipa ushuru na ameshakuja hapa machinjioni, na midhali aliyechinja ni wa imani ya Kiislamu ambayo sisi wote tunakubaliana kwamba wachinjaji hawa wakishachinja kitoweo hiko kinaweza kuliwa na jamii yote ambayo ipo hapa. Sasa tulimalize hili jambo, lakini lisijirudie. Siku nyingine kama mna ng'ombe ambaye ana udharura huo, watafuteni hao watu, mkiwakosa nipigieni hata mimi simu. Mimi simu yangu iko masaa 24 inapatikana. Tutawatafuta hao watu kwa pamoja walioidhinishwa waje kuchinja huyu ng'ombe. Usiwe ndio mtindo wetu na taratibu zetu. Nyama hizi wanaenda kula binadamu, lazima zithibitishwe na madaktari wetu. Sasa kwa sababu zilishalipwa ushuru na daktari wa kwanza amethibitisha, mimi nitamke rasmi hii biashara ya nyama ama ng'ombe huyu aliyechinjwa aingie kwenye utaratibu wa kuliwa kama ng'ombe wengine. Tumeelewana vizuri? Aingie kwenye utaratibu wa kuliwa kama ng'ombe wengine, lakini lisitokee tena jambo kama hili. Ng'ombe akionyesha dalili za maradhi, magonjwa, lazima tuwasiliane mapema, tujue tunafanyaje, na wenye kisu chao waambiwe mapema wale watu ambao walioidhinishwa. Angechinja ule ambaye alioidhinishwa na BAKWATA kusingekuwa na mambo kama haya, kwa sababu zilionekana juhudi kubwa za kumtafuta lakini zimeshindikana. Ila kwa sababu Muislamu yoyote amepewa kisu, ndio kilichofanyika. Kwa hiyo mgogoro huu ufe. Fanyeni shughuli zenu, lakini lisijitokeze tena. Lisijitokeze tena. Lisijitokeze tena. Tumeelewana vizuri? Likijitokeza tena tutakubalia, tutakuwa tuelewani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.